Na jambo ndugu mtazamaji wa Master TZ Online TV, leo hii imekuwa ni bahati kubwa sana uko na mimi Revi Bishop Mwantake. Leo tuna bahati kubwa sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Busokelo, na leo tunakuletea kitu cha tofauti kidogo, kwa sababu leo tumetembelewa na wageni. Leo tuna wageni wazuri wametoka Dar es Salaam na tunao hapa, lakini najua unawafahamu na nikikutajia jina utakuta ghafla umeshaelewa namzungumzia nani. Leo niko na Brother EMMANUEL Mgogo. Nikisema EMMANUEL Mgogo, watu wengi nawajia picha ya mwimbaji wa nyimbo za Injili, pengine mwingine namjia picha ya mtu ambaye amebeba picha ya Mungu ndani yake, pengine labda mhubiri fulani. Kwa hiyo lakini leo tuko na Brother EMMANUEL Mgogo kwa namna tofauti kidogo. Leo tutazungumza sana habari za jamii, hususani kwa habari ya mmomonyoko wa maadili katika jamii ya Kitanzania, na hapo tutaangazia sababu ambazo zinapelekea mmomonyoko wa maadili, lakini pia nini kifanyike hasa ili kurudi kule ambako tumetoka zamani. Kwa hiyo karibu uweze kumsikiliza ndugu yetu kaka EMMANUEL Mgogo. Binafsi nimefurahi, naamini utafurahi zaidi. Kuna mambo mengi yanaendelea katika dunia yetu, hasa tuseme katika nchi yetu ya Tanzania. Tunazo mila na desturi zetu. Sio kila mila ni mbaya, hapana. Ziko mila mbaya na nzuri na desturi mbaya na nzuri. Lakini kumetokea janga kama kuvamiwa na tamaduni za ugenini huko ambazo zimekuja na kusababisha mmomonyoko wa maadili kwa vijana na kwa wazee. Siku hizi ukisikia mzee au mama mzee wa makamo mwenye miaka 60 ameolewa na kijana wa miaka 18, 20, kidogo kama sio kitu cha kushtua kabisa. Unadhani ni nini kinachangia mmomonyoko wa maadili? Na moja kwa moja utaunganisha kwamba unaweza ukashauri nini kifanyike ili angalau hawa vijana wetu wawe salama au mabinti wawe salama au ile heshima iliyokuwepo zamani miaka hiyo iweze kurudi, mkubwa atambulike, mdogo atambulike, na heshima iwepo katika maeneo yote. Nini unaweza kuzungumzia kwa habari ya mmomonyoko wa maadili?
Sawa. Ndugu yangu Bwana Revi Mwantake, maadili ni kitu kipana. Ni kitu kipana ambacho ndani yake kuna tamaduni, kuna namna ambavyo watu wanapaswa kuishi. Nafikiri kuna mambo mawili hapa. Kuna mmomonyoko wa maadili kwa maana ya kushuka kwa viwango vya maadili, lakini pia kuna mwingiliano wa maadili. Kule shuleni tulijifunza kitu kinaitwa culture. Kuna vitu vinaitwa customs humo ndani, the way people live, wanavyofanya mambo yao. Sasa kuna maadili yamegawanyika. Kuna maadili ya watu wa ukanda fulani. Kuna maadili ya watu wa ukanda fulani. Kwa mfano kuna maadili yetu Wanyakyusa. Mwanamke ili aweze kumsalimia mwanaume lazima apige magoti. Kwetu sisi hayo ni maadili ya huku Unyakyusani. Mwanamke akionekana apige magoti anapomsalimia mwanaume tunasema hana adabu. Lakini ukienda jamii zingine unakuta kitendo cha kufanya hivyo wanaita ni utumwa. Sasa kwetu sisi kuna mambo mawili. Kuna mwingiliano wa maadili na mmomonyoko wa maadili. Mtu aliyezaliwa huku Unyakyusani, nasema hivi kwa sababu tuko huku tunavyohojiana hapa, mwanamke asipofanya kitendo kama hicho, kwa mfano akamsalimia mwanaume bila kupiga magoti, atakuwa hajafuata maadili. Manake huo tunaita mmomonyoko wa maadili. Lakini anaweza akawa ametembea ameenda maeneo mengine akawasalimia watu bila kupiga magoti, huyo huyo tena akiwa kule ataonekana yuko sawa na ameheshimu. Sasa nataka tujadili kitu kinaitwa mmomonyoko wa maadili na mwingiliano wa maadili. Cha kwanza nadhani kinachosababisha ni kinaanzia kwenye level ya familia. Familia kwa maana ya baba na mama. Unapoona watoto leo, unasema vijana leo hawana maadili. Maadili ni kitu kinafundishwa. Kwamba sisi huwa tunafanya hivi, tunafanya hivi. Ni kitu ambacho watoto wanakiona kwa baba zao, kwa jamii inayotuzunguka. So tunaposema maadili yameshuka leo, maana yake ni kusema wazazi waliowazaa watoto walikuwa hawana maadili. Si ndio? Kwa tunaanza na wazazi. Okay? Wazazi wanawafundisha nini watoto wao? Na kabla hawajawa wazazi, je, waliandaliwa vema kuwa wazazi? Nafikiri siku hizi tuna wazazi ambao wenyewe walikuwa hawajawa komavu vya kutosha kuingia kwenye jukumu la kuanza kulea watoto, hawajui maadili ya jamii yenyewe yakoje. Ndio maana nakuta sasa wanashindwa kuyapeleka haya maadili kwa watoto wao. Watoto mwisho wanakuwa hawana misingi walioisimamia, hawajui kipi wakifanye, hawajui kipi wasikifanye, kwa sababu pia maadili ni kuwa na mpaka kwamba hiki siruhusiwi, Hiki naruhusiwa. Mimi ni mwanaume, siruhusi kufanya moja, mbili, tatu. Kwa mfano, tuna issue leo hata za wanaume kusuka nywele, unaona Mwantake, wanaume kuweka heleni, wanaume kujichubua, wanaume mpaka siku hizi wanavaa sketi. Unaona kabisa hawa ni wanaume ambao hawajawahi jifunza kwa baba zao wanavyoishi. Kwa sababu sisi tunajua anayeweka heleni ni mwanamke, anayesuka nywele ni mwanamke. Maana yake inawezekana hawa wanaume wamekaa sana wanawake, wakajifunza kwa wanawake, wakaanza kufanya kama wao. Sasa hii nayo ni kushuka kwa maadili ambayo sasa pia inaweza kawa ni mwingiliano, inawezekana wameona nje na kadhalika, ambayo ndio umezungumza kuhusu mwingiliano wa tamaduni za nje kwetu. Sio tamaduni zote za nje ni mbaya, isipokuwa kuna zingine haziendani na za kwetu, zingine ni nzuri, lakini zingine haziendani, zinafaa huko nje, kwetu hazifai. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa kifupi namna hiyo kwamba maadili yanaanza kwenye levo ya familia. Baba, mfundishe mwanao wa kiume, mwanao wa kike. Kuwa na muda wa kuwafundisha watoto wako, kuwa na muda wa kuangalia watoto wako wanaendelea. Usiwe bize sana. Siku hizi kuna mambo haya ya kisasa, Bwana Mwantake. Ni mambo mazuri ndiyo, mambo ya kuajiriwa, mambo ya kufanya kazi. Baba na mama wako bize, wanaondoka nyumbani asubuhi saa 12, wanarudi nyumbani saa 2 usiku. Hawajui watoto wao wamekaeje, wanamwachia binti wa kazi ndo anashinda na watoto nyumbani. Yaani binti wa kazi ni kama ndo mama wa watoto. Unaona, ndo anayewapikia, anajua hiki na hiki. Kwa unakuta wazazi hawana muda, na hata kama baba akitoka kazini amechoka, akifika sebleni yuko na laptop. Haangalii watoto wake wamejifunza nini, wametoka shuleni wamejifunza kipi na kipi. Kwa kuna vitu vingine ni kama ni vitu vya maendeleo, lakini kwa kweli si vitu vya maendeleo. Na kitu kingine naweza kuzungumza nikaonekana kama niko kinyume, lakini ni mawazo yangu. Mimi siungi mkono sana watoto wa level ya shule ya msingi kwenda kusoma shule za boarding, kwa sababu nimeona katika mchakato huo maeneo kadhaa ambayo nimetembea, watoto wengi wanaharibikia huko. Ni umri wa mtoto ambao alipaswa awe anaenda shule anarudi nyumbani. Ni umri ambao hawezi kujitegemea, kwa sababu ili mtoto apelekwe boarding ni yule ambaye angalau akili yake inaweza kumudu kukataa vishawishi. Sasa mtoto huyu ambaye itakiwa anaenda shule anarudi nyumbani, leo anapelekwa boarding, anakaa huko, anakutana na watoto wengine wenye tabia ambazo hazifai, mwisho anaharibika huko. Na ukisoma historia ya boarding, ndugu mtazamaji na wewe unayenihoji, historia ya boarding huko ilikotoka, ndio maana Ulaya shule za boarding ni chache. Shule za boarding zilianza hivi, kwa historia mimi nayoijua, sijui kama unajua vingine utanikosoa. Mimi historia niliyosoma inasema hivi, shule za boarding zilijengwa maalum kwa ajili ya watoto ambao hawana wazazi. Umeona? Ili wao wanakaa sehemu moja, maana yake pengine yatima na wale ambao hawana uwezo wakajenga, kwa sababu sasa hawa hawawezi kutoka shule wakaenda nyumbani, ikabidi wajengewe hapo sasa wawe wanapata huduma zote hapo. Lakini kimantiki mtoto wako lazima atoke shule arudi nyumbani ajifunze vitu vya nyumbani, maisha. Ndio maana leo tuna mabinti wengi wamesoma boarding, wamekuwa na degree, lakini binti hawezi kupika, hawezi kufua, hajui nini maana ya maisha halisi ya mtaani. Hawezi, hakuna alikojifunza shuleni, atafanya usafi, labda atafuliwa nguo na kila kitu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinapunguza kiwango cha maadili yetu. Sijui kama nimeongea kwa upana ama kwa uchache, nadhani tuishie hapa kidogo.
Nadhani umeweza kuelewa vizuri sana kwa upande huo. Nikajaribu kuwaza kwamba kuna wimbi kubwa la vijana kukosa ajira kwa sasa. Je, inawezekana hizi tamaduni ndo zimekuja kuchangia wakose kazi au kwa sababu wasomi wameongezeka sana?
Mwantake, hapana. Mimi sioni kama kuna wimbi la kukosa ajira. Nadhani kuna wimbi la watu ambao hawana macho ya kuona ajira. Kwa sababu fursa ni nyingi, turekebishe hapo, kwa sababu kama tukisema ajira ni zile ambazo zinatolewa na serikali, hizo hata kama tungekuwaje kila siku kutendea kwa na upungufu, kwa sababu ajira ni chache kuliko namba ya raia. Kwa mfano sasa hivi Watanzania tuko zaidi ya milioni 50 na pengine sensa hatujajua labda tuko milioni 70. Sasa hakuna ajira milioni 70, unakuta wanaoajiriwa labda ni watu laki. Sasa wengine watafanya nini? Nadhani tunatakiwa tuwe na macho ya kuona ajira, ya kuona fursa. Nadhani tuna vijana ambao hawana jicho la kuona fursa. Utaonaje fursa? Lazima ufundishwe. Kwa nafikiri shuleni inatakiwa labda kurudi na mtaala wa ile elimu ya kujitegemea. Si iliendaga wapi ile elimu? Na walioifuta Mungu anawaona, ikiwezekana wairudishe. Kuna kitu tulikuwa tunasoma zamani kwa kinaitwa science scheme, kilikuwa inaitwa elimu ya kujitegemea, ambapo ulikuwa unafundishwa namna ya kuishi hata kabla hujaajiriwa. Yaani usitegemee tu kwamba okay, nimeshasoma nitaenda hivi na hivi. Elimu ya kujitegemea ilikuwa inakufundisha namna gani unaweza kutafuta kazi mwenyewe, kazi yako mwenyewe, ukajiajiri mwenyewe. Umeona namna kama hiyo. Kwa mimi nafikiri ajira ni nyingi sana, kazi ni nyingi. Imagine wewe umeajiriwa na nani hapo nani hoji? Umeajiriwa na serikali? Si umejiajiri?
Hapana, mimi niko tu mwenyewe.
Okay, mimi naimba, nimeajiriwa na nani? Si nimejiajiri?
Ni fursa.
Umeona? Hivi mtu akiona baridi kama hii akaja kuleta haya makoti, anatakiwa ameajiriwa na serikali? Nadhani anatakiwa ajue mwezi huu Busokelo, Ruangwa, Tukuyu, Mbeya kuna baridi, natakiwa nipeleke makoti, watu watanunua. Kwa mimi nadhani ni jicho la kuona fursa. Yeah.
Vijana, chukua ushauri kutoka kwa Brother Emma, maana kuna vijana ni wasumbufu, wakiona mtu amefanikiwa ndo wanataka wakae pale, wajiweke kidogo, wakae hapo, wanaacha kujishughulisha kusoma mazingira. Mmeshaambiwa kwamba changamoto ya ukosefu wa ajira haipo, ila watu ni wengi sana. Hatuwezi kutoa jicho kwa wale wote waliosoma. Wale waliosoma waitumie elimu yao kufanya maendeleo, ili kusudi wawavute na wale wengine ambao hawajui maana ya elimu, kwamba kumbe shuleni haujifunzi tu kutegemea serikali au kutegemea chochote. Huo ni mchango wa kaka Ima.